Okay.
Nani CV yangu hii hapa. Hichi ni cheti akila akikukamilika, maana niliishia njiani chuo. Kwa hiyo degree haijakamilika ni nusu.
Ai, nusu hii.
Nusu degree si miaka kozi ya miaka 4, mimi nikasoma miwili. Miaka 2.
Mbona hapa huyo profesa wako ameandika robo.
Robo nilifanya bwana.
Eh. Ulipiga mwaka mmoja na miezi 3.
Sasa hiyo ndio yenyewe.
Kwa hiyo nimeiona.
Sasa mimi nilikuwa nimekuja DP Promotion kuomba kazi ya umeneja.
Kwani yaani moja kwa moja umeenda kwenye umeneja? Kwani tumekwambia hapa hatuna meneja?
Yaani si nimeomba tu.
Aya, sawa. Sio mbaya. Wewe ulikuwa unataka mshahara wa shilingi ngapi?
Nani mimi?
Mm.
Mimi mkinipa 900,000 mkanitafutia pa kulala na chakula mkawa mnanihudumia, naipokea tu, mbona nalipa.
God have mercy upon us.
Wanacheka, unajua nimesoma kwa gharama gani?
Eh, kweli. Sasa na kagari ka kutembelea utakuwa unataka.
Baada ya mwaka mmoja nikimaliza.
Tukupe kagari. Na tutakufanyia hata mambo ya harusi ukitaka kuoa. Wewe si una degree. Mshahara umesema shilingi ngapi?
900,000.
Kwa dola au T shillings?
T.
Ah, T shillings. Hata ungetaka kwa dola. Wewe si una nusu degree.
Ingekamilika milioni.
Eti kwa sababu ya nauli.
Kwa hiyo hapa nikiwa meneja nakuwa nafanyaje?
Hapa. Ndugu yangu, sisi hapa kuna hawa ambao wanafanya delivery, kupeleka mabango ya watu kwa wateja na nini, au ndio wana degree moja moja hao. Tunawapa pikipiki kwa ajili ya kufanya delivery. Kwa hiyo wewe labda tutakupa usafi kama utakuwa tayari.
God have mercy upon us.
Mimi.
Tutakupa usafi. Alafu mshahara tutakuangalizia. Sawa?
Sawa.
Mm.
Naomba vyeti vyangu.
Hivyo vyeti hamna mtu akupa mshahara wa 900,000.
Eti.
Hamna.
Sawa.
Hamna nusu degree, hamna kampuni najua hiyo.
Sawa. Basi nani mtaniprintia hata t-shirt basi ya kutafuta ajira.
Ni vizuri. Ya watu wakuhurumia.
Si ya kutafuta ajira, watu wajue ni jimbo liko free, yani sijapata kampuni.
Lazima utapata hiyo kazi. Jitahidi, endelea kutafuta. Basi wapishe na wengine waje kwenye interview.